Baba, tunaliamini neno lako. Aidha limetokea, halijatokea, tunaliamini neno lako. Neno lako ni kweli na hakika kwetu. Ukisema utafanya, unafanya. Ukisema utatenda, unatenda. Na ukisema hufanyi, haufanyi. Baba, leo ikiwa ni tarehe 11, tunaamini kuna neno ambalo ni la kwetu. Na hilo neno ndilo tulilolifuata siku ya leo. Lile neno ambalo litatuondoa na kutuvukisha. Baba, tunahitaji kulisikia siku ya leo. Fungua masikio yetu ya ndani na macho yetu ya ndani, tukasikie na kuona sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Andika aliyekataliwa, alafu kwenye mabano andika sadaka. Tumekuwa na series hii, hii ni wiki ya 3 nadhani. Tulianza na Yohana, tukaja case study ya Esau, jinsi tabia inavyoweza mtu akakuwa nayo kwa sababu ya maneno na ikaweza kumsababishia tabia ikamkataa. Na last week tulifanya maombi, nadhani ulikuwepo sehemu ya hayo maombi. Leo tunaingia kwenye kipengele kingine, na leo sikimbii, leo ninaongea taratibu kwa sababu is very sensitive kwenye issue ya sadaka. Katika sehemu ambapo miungu, nikisema miungu pamoja na Mungu, wako sensitive ni kwenye eneo la sadaka. Narudia tena, sehemu ambapo miungu ama ulimwengu wa roho uko sensitive ni kwenye sehemu ya sadaka. Hakuna chochote kinachofanyika kinachohusiana na masuala ya kiroho bila sadaka. Hakuna. Hata wewe kuitwa Mkristo au kumfuata Kristo ni kwa sababu kuna sadaka ilitolewa. Na sadaka iliyotolewa haikuwa na kipimo cha kukipima hiyo sadaka. Inaitwa sadaka ya mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Na Biblia ya Kiingereza imetofautisha, kuna sacrifice na offering. Sacrifice na offering. Kuna dhabihu alafu kuna sadaka. Imetenganisha. Na nguvu ya sadaka hupelekeaga anayepeleka maombi yake yawe tofauti na mtu anayepeleka maombi bila sadaka. Maombi ukijumlisha na sadaka unapata ibada. Maombi jumlisha sadaka unapata ibada. Na Mungu anapenda ibada. Miungu inapenda ibada. Na ni kanuni za kiroho. Eiza uwe ulimwengu wa giza ama uwe ulimwengu wa nuru, wanajua kitu kinachoweza kufungamanisha maombi yako ni sadaka. Na ili waweze kukusikiliza, hoja yako iwe na mashiko, iwe na uzito, na waweze kukujibu, lazima hayo maombi yatangulizwe na sadaka. Na wakitaka maombi yako yasikiwe lakini yasijibiwe, narudia tena, wakitaka maombi yako yasikiwe lakini yasijibiwe, kitu anachoweza kukifanya kikanuni ni kukusababishia maombi yako yasiwe na sadaka. Ndio maana nimesema leo ninaongelea kitu very sensitive. Yeyote anayekutenganisha na kutoa sadaka anakutenganisha na ibada yako, anakutenganisha na majibu yako. Narudia tena, kanisa lolote linalosema hatupokei sadaka wala hatuongelei swala la sadaka, hilo kanisa katika ulimwengu wa roho halina majibu ya watu. Sasa ninaposema sadaka, msinikoti vibaya, watu wanaweza wakakata keki pande. Sadaka yako inatakiwa ungamanishwe na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sipaswi mimi nikupangie sadaka, kiwango cha sadaka. Inatakiwa wewe mwenyewe uone hiki ninachomtolea Mungu ni sawa sawa. Na sadaka sio kiwango. Narudia tena, ni kile ambacho kinaugusa moyo wako. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo. Kwa hiyo hazina na moyo ni mapacha. Sasa hazina yangu mimi inawezekana isiwe hazina yako wewe. Toa yangu mimi isiwe toa yako wewe. Mimi ninaweza nikatoa 1000 lakini ndio imeigusa moyo wangu kweli kweli, kwa sababu sina kingine. Lakini mwingine anaweza akatoa milioni 200 lakini sicho ambacho kimeugusa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakitaka kukutenganisha na Mungu wako, wanaojua kanuni, kitu chepesi ni kukusababishia usitoe sadaka kwa Mungu wako. Watu wakitaka wayazuie majibu yako, usiweze kuyapata majibu yako, kitu kirahisi watakusababishia kwa namna yoyote usiwe na uwezo wa kutoa sadaka. Watu wakitaka kuichukua nafasi ambayo unayo, kwa sababu wanajua hiyo nafasi inalindwa na madhabahu, na ili madhabahu iendelee kuwa inakusikiliza inadai ibada, na katika ibada kuna maombi na sadaka. Watakachokifanya, watakufarakanisha wewe na Mungu wako kupitia sadaka. Haujawahi kuona ikifikaga Jumapili una struggle kupata sadaka? Haujawahi kuona inapokuja swala la kumtolea Mungu ndipo ugumu unaingia kwenye moyo wako? Lakini kwenda kufanya shopping ni rahisi. Hello? Ukiangalia kiatu ulichokivaa, nguo uliovaa, saa uliovaa na kitu ambacho kiko mfukoni mwako, au nipite niangalie mapochi yenu. Hata lunch unaoenda kula ni nzuri kuliko sadaka unaenda kumtolea Mungu. Uongo kweli? Manake tumbo ni la maana sana kuliko Mungu aliyekuumba. Ngoja niwaambieni wanangu, hii sio watu wa online au watu sio wa kanisa hili. Jiungamanishe na sadaka kwenye chochote unachokifanya. Leo ninaongelea kimaandiko watu walionyang'anywa nafasi kwa sababu ya sadaka. Watu wanaweza wakaenda kwa waganga, sio kukuloga. Watu wanaweza wakaenda kwa waganga kusababisha usiwe na uwezo wa kumtolea Mungu wako sadaka, kwa sababu wanajua usipomtolea Mungu wako sadaka kuna vitu utadai kwa Mungu, Mungu hakupi. Watu wana uwezo wa kwenda kukuloga usipate fedha ya kuja nayo kanisani kutoa sadaka, ila upate fedha ya kunywa, upate fedha ya kujenga, lakini sio fedha ya kumpa Mungu. Narudia tena, ulimwengu wa roho haufanyi chochote bila sadaka. Sadaka inaweza ikawa ni fedha, sadaka inaweza ikawa ni vitu, sadaka inaweza ikawa ni sacrifice, sadaka inaweza ikawa ni muda. Chochote ambacho kinaugusa moyo wako kinaweza kikawa ni sadaka. Fungua mimi kitabu cha Hesabu mlango wa 16. Leo msomaji wangu hayupo. Mlango wa 16 mstari wa 15 hadi 19.
Mike washa. Hesabu. Hesabu Numbers. Sura ya 16. Nimesemaje? Mithali? Ujue kuna watu hesabu wakisikia neno hesabu linawapaga shida. Wanakumbukaga zile F na D. Hesabu mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka 19. Karibu.
Hesabu 16, 15 mpaka 19.
Yes.
Amen. Tasoma. Musa akakasirika sana. Akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao.
Sikiliza. Musa, pigia neno mstari, akakasirika sana. Neno muhimu sana. Musa akakasirika. Alipokasirika hakuwaendea watu waliomkasirisha. Musa akaenda kwa Mungu wao ambaye pia ni Mungu wake. Akamwambiaje?
Usikubali sadaka yao.
Turudie tena. Akasemaje?
Usikubali sadaka yao.
Alisema usikubali maombi yao?
Hapana.
Alisema usiwasikilize?
Hapana.
Alisema uwalani?
Hapana.
Alisema nini?
Usikubali
Usikubali Sadaka yao.
sadaka yao.
Hakusema usikubali sadaka yangu, ila hawa sadaka yao usipokee Mungu. Naomba uende na mimi taratibu. Kuna kitu hawa ambao Musa amewasemea walimfanyia Musa. Na Musa anajua kanuni za kiroho. Kanuni mojawapo, anajua hawa watu wana uwezo inawezekana kuliko mimi. Hawa watu wanafunga kuliko mimi. Hawa watu wanaomba kuliko mimi. Hawa watu wana upako kuliko mimi. Hawa watu Mungu anawasikia kuliko mimi. Kitu ninachoweza kuwatofautisha ama kuwatenganisha wao na Mungu wao ni kitu kimoja tu, sadaka. Nikisababisha Mungu asipokee sadaka yao, hawa watu hata waombe miaka 10, Mungu asikilize hayo maombi. Endelea.
Sikutwaa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao.
Endelea.
Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele za Bwana kesho. Wewe na hao na Haruni. Mkatwae kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana. Vyetezo 250. Wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. 18. Basi wakavitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao malangoni pa hema ya kukutania. Na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii mistari mitano unaweza usipate maana. Biblia inasema Musa akakasirika. Alafu mbali na Musa kuna mtu anatajwa anaitwa Kora. Sema Kora. Kora ni mtu na ndugu yake na Musa. Kora na Musa Wanatoka kwa babu mmoja anaitwa Kohathi. Sema Kohathi. Baba wa Musa anaitwa Amram na baba wa Kora anaitwa Ishari. Mzee Kohathi alikuwa na watoto wanne. Katika watoto wake wawili, mmoja ni baba yake Musa kabisa, anaitwa Amram, na mwingine ni baba yake Kora, anaitwa nani? Ishari. Kwa hiyo ni mtu na mdogo wake, kwa maana yake mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Manake mzee Kohathi katika watoto wake wanne, mmoja mwingine anaitwa Hebron na mwingine anaitwa Israeli. Katika watoto wake wanne, wawili wamezaa makuhani. Okay, na wote ni wajukuu au vitukuu vya mtu anaitwa Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kina Musa ni watoto wa uzao wanne kutoka kwa nani? Kwa Lawi. Ni vitukuu. Na ukuhani upo katika nyumba ya Lawi. Kwa hiyo tunamwongelea Kora sio mtu wa mtaani. Tunamwongelea Kora akiwa na yeye ni kuhani kama Musa. Ni mtu ambaye kisheria anaijua sheria ya Mungu kuliko Musa. Ukumbuke wakati Musa amezaliwa hakukaa katika sheria ya Kiebrania. Si mnakumbuka alichukuliwa akapelekwa kwa Farao. Leo ukimwona mwenzako anasinzia mpige konzi. Hakikisha fanya nini? Na ukiona ana chat nyang'anya hiyo simu. Nimekupa mamlaka ya kunyang'anya afu niletee hapa mbele. Kwa sababu sitaki kabisa ukose siku ya leo. Wakati Musa anazaliwa, Musa hakukaa kwa wazazi wake. Musa hakukaa kwa mzee Amram, wala hakukaa kwa mama yake. Alipozaliwa tu Musa alipiga sana kelele, wakaona atauawa, akapelekwa kwenye mto. Si mnakumbuka historia? Akaokotwa na binti Farao. Kwa hiyo binti Farao alimchukua Musa kama mtoto wake, na Musa akafundishwa sheria zote za Wamisri. Akafundishwa na namna ya kumwabudu Mungu wa Kimisri. Hakufundishwa kumwabudu Mungu wa Isaka, Abrahamu na Yakobo. Musa hakufundishwa. Ila Kora alifundishwa sheria zote za Mungu wa Abraham. Miaka 40 ya Musa anafundishwa sheria za Kifarao, miaka 40 ya Kora anafundishwa sheria za nani? Za Mungu wa Abraham. Wakati Musa ametoka kwa Farao hakurudi kwao, alikimbia wapi? Midian, kwa mzee Yethro. Mnakumbuka? Akakaa miaka mingine, miaka mingapi? Inabidi niwe na Bible study. Akakaa miaka mingine 40. Bwana Yesu asifiwe. Hakufundishwa sheria za Mungu wa Waebrania. Akafundishwa sheria za Mungu mwingine. Wakati huo Kora anafundishwa sheria za Mungu wa Kiebrania. Musa anarudi ana miaka 80, ndipo anakutana na wazee wa Kiebrania. Na haichukui muda mrefu Musa anawaongoza kutoka Misri. Na ndio maana Mungu alimpa Musa miujiza mingi ili aweze kuwatisha adabu watu ambao wanajua sheria za Mungu wa Ibrania. Muda mwingine Mungu kufanya kwako ni kuwaziba maadui zako midomo. Mungu anajua asipokufanikisha kuna watu wanaongea kuliko wewe, watainuka kinyume na wewe. Ngoja nikwambie, wewe kuchomoka kwenye familia yenu na ulikuwa sio mwongeaji, sio kwamba una nguvu, sio kwamba una akili kuliko wengine, ni kwa sababu Mungu anajua asipofanya huo muujiza hautapewa nafasi. Musa kama asingeonyesha miujiza angepigwa na kuuawa, sio na wakina Misri na ndugu zake. Kora anamuona Musa amerudi na miaka 80, anamwangalia, atasema huyu jamaa anasemaje huyu? Akamwacha, wakafika mpaka kuna sehemu wakafika. Wamefika, washatoka Misri. Mungu ameshatenda vya kutenda.
Kora anainuka, anamwambia Musa, itoshe kutuongoza wewe, itoshe wewe na Haruni kutuongoza. Kora akasema nina uhitaji ukuhani ambao wanao Haruni. Alafu Kora akapata watoto wengine watatu. Kuna mtu anaitwa Dathan, kuna mtu anaitwa Oni, na mwingine anaitwa nani? Is that Eliabu? Abiramu. Tuanze. Dathani, Abiramu na Oni. Ukisoma mlango wa 16 mstari wa kwanza pale wametajwa. Hawa ni wana wa kabila la Ruben. Kora akaungana na watu wa kabila nyingine kuanza kupigana na Musa. Hawapigani kimabavu, wanagombania nafasi. Kora anataka nafasi ya ukuhani ambayo anayo nani? Sio Musa, Haruni. Si ndio? Kina Dathani wanataka nafasi ya uongozi ambayo anayo Musa. Sikiza, nilisema katika hii dunia nafasi ni kunyang'anyana. Usipokuwa na muscles za kunyang'anya, kuna mtu anakuja kuichukua. Na Musa walipoibuka, humuoni Musa akiwaambia chukueni. Musa naye akasema siwaachi. Hapa ni kunyang'anyana. Nyinyi mnatumia akili, mimi nitatumia kanuni za kiroho. Nitasababisha mkataliwe hii nafasi kiroho, sio kimwili. Kwa sababu Musa hawezi kuongea kama Kora na kina Dathan. Kuna muda Musa anawaomba waje kuongea, wanakataa. Anamuita Dathan na Abiramu, njoeni. Wakasema hatuji kwako Musa, hatuji. Umetuziba macho vya kutosha, unataka kututoboa kabisa, hatuji. Imagine mtu anamjibu hivyo Musa alipasua bahari. Wakasema ulituahidi nchi ya maziwa na asali, umetuleta jangwani, wewe ni muongo, hatuji. Yatosha hiyo nafasi, utuachie. Sikiza, mtu akitaka nafasi yako kama hujakaa vizuri kiroho inachukuliwa. Wewe naambia wapendwa, hawachukui kimwili, wanachukua kwanza kiroho. Na mtu sikiza, Biblia inasema Kora na kina Dathani wakaita watu wengine wenye umaarufu, wenye kushawishi, watu 250. Mstari wa pili, ngoja nikusomee. 16 12 pia. Nao pamoja na watu kadha wa kadha na watu wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. 16:2. Yaani Musa hana ushawishi mbele za watu, ila Kora na Dathani na Abiram wana ushawishi wa kuambia watu msifuatane na Musa tena, fuataneni na sisi. Na wana vigezo vyote vya kusababisha Musa adharauliwe mbele za watu. Wana kila sifa ambayo Musa hana. Kwanza wanajua kuomba kuliko Musa. Wanamjua Mungu kuliko nani? Kuliko Musa. Wana Biblia inasema watu wenye sifa, wakuu wa mkutano. Unamshawishi vipi mtu mwenye akili, kiongozi wa mkutano, akufuate wewe? Watu 250 wakaenda kinyume na Musa, na tena ni wakuu, watu wenye sifa, watu wenye ushawishi, 250. Hivi bunge letu ina idadi ya bunge wangapi? Biblia hola. Siasa hola. Labda mpira. Leo nani anacheza? Simba? Basi nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa humu ndani katika hili kanisa, hakikisha unajua vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Siasa soma, michezo soma, Biblia soma, vitu vya kutafiti soma, kwa sababu kuna sehemu Mungu anatupeleka. Usijibane kwenye maombi peke yake. Kuwa exposed na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kukimbia, kimbia. Ukiweza unacheza mpira, cheza. Unaendesha baiskeli, endesha.
Usijifungie kwenye maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa exposed. Unajua kuna watu cycle yao ya marafiki ni watu wa kanisani tu. Yaani ukiondoa watu wa kanisani hana cycle ya marafiki wengine. Huyo mtu ni muda tu utaanguka. Kuwa na watu wanasiasa una marafiki, wafanyabiashara una marafiki, watu wa mtaani una marafiki, wanasiasa una marafiki. Gawa watu wote wawe sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise kitakukuta kilichomkuta Musa. Musa hakuwa na marafiki wa aina hii. Musa alijichimbia kuongea na nani? Na Mungu peke yake. Kora na kina Dathani wakaenda kwa watu wenye sifa, watu wenye ushawishi, wakawavuta, hawakwenda na Musa. Kama hawa watu mioyo yao ingeambatana na Musa, wasingemwacha Musa. Halo? Kilichomuokoa Musa kanuni za kiroho peke yake. Asingekuwa na hii kanuni, Musa alikuwa anapigwa chini. Musa anakuja kushtuka, watu 250 wanaenda kinyume naye. Wanasema tunaitaka hiyo nafasi yawe na Haruni. Tunaitaka hiyo nafasi. Musa, umetuongoza mpaka hapa, yatosha, toka. Usiwe tena kiongozi wetu. Haruni, umekuwa kuhani, tosha. Pia katika nyumba ya Walawi, mtoto wa baba yako mkubwa Kora, na yeye ni kuhani. Tunaitaka hiyo nafasi. Achaneni na watu wanaokuja na hoja mbele zako kama hujajipanga. Ukiona mtu ambaye anakuja kwenye kiwanja chako anasema, "Sasa hiki kiwanja niachie." Utaki na kichukua kwa lazima. Kwa chukua ofa ninayokupa ama niachie hiki kiwanja. Usibishane naye kimaneno, amejipanga. Ukisema ukimbilie kwenye ofisi za kata, kata marafiki zake hawakukusikilizi. Ukienda wilayani, hakimu rafiki yake. Ukienda polisi, polisi rafiki zake. Musa anaangalia wa viongozi wote aliowachagua wamegeuka kinyume naye. Unajua watu 250 ni viongozi wengi sana eh? Wote hawaendi na Musa, wanaenda na nani? Na Kora. Manake Kora kama kuongea ana ushawishi mkubwa. Kora kama kuomba anaomba kuliko Musa. Na Kora kama kutoa sadaka anatoa sadaka nyingi kuliko Musa. Kwa hiyo Kora anajua kanuni ya kimwili na anajua kanuni ya kiroho. Na mpaka Kora anaweza akafight na Musa, anajua udhaifu wa Musa uko wapi. Musa anatoa shilingi 10, Kora anatoa shilingi 100. Anajua kabisa hunipati hata ukitoa shilingi, huwezi kufika kiwango nachotoa mimi cha sadaka. Kiwango cha kuomba Musa huniwezi. Kiwango cha kumjua Mungu huniwezi. Kuna mtu mmoja alisemaga, huniwezi kwa wachawi, huniwezi kwa fedha, huniwezi kwa lolote. Ukiona mtu amekwambia hivyo, amesha kuskani na anajua nguvu yako iko wapi na nguvu gani hauna. Leo kuna kanuni moja, yani moja tu. Ukiondoka na hii kanuni, adui zako utakuwa unawapiga kama una akili nzuri. Musa akawaambia hivi, nimewasikia, tukutaneni kesho asubuhi. Alafu Musa akasema hivi, kila mtu achukue chetezo. Chetezo unajua eh? Wale tuliosoma tuliosali makanisa tunayo nani uvumba eh? Kuna kile chotezo kile, unaweka uvumba ndani na kuwasha moto. Kile kinatengeneza atmosphere ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unatengenezwa na atmosphere nyingi. Uwepo wa Mungu unatengenezwa kwenye sifa. Uwepo wa Mungu unaweza kutengenezwa kwa harufu ya manukato, ya uvumba. Hello? Uwepo wa Mungu unaweza kutengenezwa kwenye maongezi. Lakini uwepo wa Mungu kutengenezwa haimaanishi Mungu anatenda. Lazima umwamuru Mungu afanye. Hello? Ndio maana waimbaji nawaambia hivi, kuimba na kuabudu, Mungu anaweza kafika mpaka hapa na malaika wakawa na kuangalia. Uwepo wa Mungu upo, lakini haimaanishi Mungu anafanya. Inatakiwa wewe muongoza sifa uwe na uwezo wa kuamrisha malaika wafanye. Waimbaji wengi wanamisi, wanaita uwepo alafu hawafanyi chochote. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unakuwepo tu pale, unaelea. Mungu anasubiri, sema sasa. Ponya, Mungu aponye. Inua, Mungu ainue. Hawafanyi. Wanaishia kuuita nini? Uwepo.
Musa akasema hivi, kila mtu achukue chetezo, alafu asubuhi tuje tuonane hapa na watu wote wawe na moto. Sio moto wa sehemu nyingine, moto wa madhabahuni. Hata kina Kora na wenyewe waje, kwa sababu na wao wamequalify, ni makuhani, wanajua principle. Katika vita ambayo Musa alikutana nayo, hii ndio ilikuwa vita ya kubwa ya Musa, sio zingine. Unashindana na mlokole mwenzako, unaomba na yeye anaomba, unafunga. Kuna jambo nataka niliseme lakini nazuia. Yaani wote mnamtaka huyo kaka. Ni mfano tu. Wote mmeokoka, si ndio? Wote mnafunga, wote mnaomba, wote mnatoa sadaka. One to one wote mmekuja kwa Daddy G. Sikiza, Kora na Musa wote ni Walawi. Wote ni nani? Ni makuhani. Na katika familia ya Kohathi, ukisoma katika kitabu cha Hesabu milango ya mwanzo, kuna kazi katika madhabahu walipewa. Kwa hiyo na wao wanajua sheria za Mungu, ni watu wa madhabahuni. Alafu Kora anataka hiyo nafasi, na Musa hataki kuiachia wala Haruni. Na wote wameokoka, wote ni watoto wa Mungu. Mungu akiwaangalia wote wana sifa. Na Kora anasema muda wenu umefika, tokeni. Wanahoja. Nini kitakachosababisha Mungu asimsikilize Kora, amsikilize Musa? Musa akashindwa kuwa na majibu. Akamwambia hivi, tukutaneni asubuhi. Msema tuonane asubuhi. Sikiza, ukiona una mtu unashindana naye, huna majibu, mwambie hivi, tuonane asubuhi. Usiwe na haraka. Wakati Kora kaenda kulala, kina Dathan wameenda kulala. Usiku Musa hakulala. Musa akaamka, akaanza kumsemesha Mungu wao. Aliposema tuonaneni asubuhi, ilikuwa bado haijaingia jioni. Akasema hawa jamaa wana akili kuliko mimi, lazima niwachezeshe kiroho ili niweze kuwapiku kiroho. Biblia inasema hivi, akasema tukutaneni asubuhi. Alafu usiku Musa akaanza kumsemesha Mungu. Mungu wake ndo Mungu wa kina Kora. Kitu pekee Musa alichokisema, aliwaskani kina Kora, akaona wana akili, wana ushawishi na wana fedha, wana mali. Hakwenda kwenye sehemu nyingine. Musa akasema hivi, Mungu usiipokee sadaka yao. Kwa nini amegusa sadaka? Anajua kwenye sadaka kuna mtu ananyang'anywaga haki yake. Na anajua hawa jamaa kama kutoa wanatoa. Ndio maana kwenye Luka anasema asiyejua kidogo huadhibiwa kidogo, na anayejua sana atapokea vingi sana, au adhabu yake itakuwa kubwa sana. Maana yake wanajua hawa jamaa kama kutoa ng'ombe mmoja, wao watatoa ng'ombe 100. Kwa hiyo nikisema niende kwa sadaka nishindane nao, si washindi. Kwa sababu nitashindanaje na watu 250? Mimi niko peke yangu, mimi na Haruni. Kila mtu akileta ng'ombe sadaka yao ni ng'ombe wangapi? 250. Mimi sadaka zangu ng'ombe wangapi? Wawili. Kwa hiyo siwezi kushindana nao kwa maana ya sadaka. Kikubwa waje na sadaka. Ila Mungu ninaomba usiipokee sadaka yao. Mtu wa mwilini anamsemesha mtu wa rohoni ili kwa sababu ya mtu fulani anamtenga na sadaka. Musa alitoa wapi principle? Alijua wapi principle? Kuna sehemu Musa alisoma. Kuna sehemu Musa anaijua principle ya sadaka. Ukisoma kwenye Mwanzo 4, Mwanzo mlango wa 4 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7 kuhusu Kaini. Biblia inasemaje? Kaini akaleta sadaka mbele za nani? Za Bwana. Na yeye Habil akaleta mazao yake na vilivyo vinono. Si ndio? Kaini alikuwa mkulima, alileta sadaka ya mazao yake.
Lakini Habili tunaambiwa Habili akaleta sadaka na vilivyo vinono mbele za Bwana. Alafu Biblia inasema hivi, Mungu akaitakabari sadaka ya nani? Ya Habili. Lakini hakuipokea sadaka ya nani? Ya Kaini. Napenda mstari wa 7 anasema ghadhabu ikaingia kwa Kaini. Mungu akamwambia kama ungefanya vyema usingefanya nini? Hutapata kibali. Kumbe sadaka inaenda na kibali. Mtu akikuzuia usitoe sadaka, amekiondoa kibali cha Mungu kwako. Ameiondoa favor ya Mungu kwako. Kwa hiyo Mungu sio kwamba hakuiona sadaka ya nani? Ya Kaini. Sio kwamba Kaini hakuleta mazao. Kaini alileta mazao, lakini alikuwa ni dhaifu. Hakuleta sadaka iliyo kamili. Kwa hiyo yeyote anayekuja mbele za Mungu na sadaka ambayo sio kamili, kwa sababu kwa Habili alileta vilivyo vinono, vilivyoshiba, kwa sababu ya Mungu alivyombariki. Kaini alibarikiwa kwenye mazao, lakini hakumpa Mungu sawasawa na alivyobarikiwa. Sijui kama naeleweka. Maana yake kama alikuwa na gunia 100, alitoa kilo 1. Wakati Mungu alitaka kilo 10 na magunia 10, yeye akaenda na kilo, lakini si ni sadaka. Lakini ukilinganisha na Mungu, Mungu anasema mbona nimekubariki sana, umetoa kidogo. Maana yake huyu mtu Mungu atapokea, lakini anatenganishwa na kibali chake. Alafu Habili akabarikiwa sana. Kitu kingine, mauti ikapiga kelele kwa Kaini. Mauti ikaanza kumtafuta Kaini. Haikumuua Kaini, iliua kila ardhi aliyokuwa analima ilikufa. Kila biashara aliyokuwa anafanya Kaini ilikufa. Chochote alichokuwa anakishika Kaini kikafa, ni kwa sababu ya sadaka. Kwa hiyo vitu vinaanza kumkataa Kaini, sio kwa sababu hasali, sio kwa sababu hajui principle, sio kwa sababu hamsikii Mungu. Kaini anamsikia Mungu kama Habili. Kaini anamuona Mungu kama Habili. Lakini ametenganishwa, kuna vitu vinamkataa kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Musa akajua kabisa kama ilifanya kazi kwa Kaini, inaweza ikafanya kazi kwa hawa. Mungu akikataa sadaka yao, Mungu hana ushirika nao wao. Na Mungu asipokuwa na ushirika nao, kuna favor ya Mungu haitaenda nao. Kuna nafasi hawa jamaa wananyang'anywa, nitapewa mimi. Kwa hiyo inawezekana Kora alipeleka sadaka, lakini ghafla sadaka aliyoipeleka sio sadaka sawa sawa na zingine. Alipeleka sadaka zilizo dhaifu. Alipeleka sadaka ambayo sio sawa sawa na sadaka ambazo Mungu alizihitaji kutoka kwa Kora. Kwa hiyo automatically Mungu apokee nini? Ile sadaka ya Kora. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka? Nikikuacha sema Baba umeniacha. Leo tuko darasani. Ama inawezekana hamu ya kumtolea Mungu siku hiyo haikuwepo kwa Kora. Wakasema tumeshatoa, mbona tumetoa sana? Kwa nini tutoe nini? Sadaka. Kumbe ndio lilikuwa kosa kutokutoa siku hiyo sadaka. Kwa sababu wanaposema Mungu usizipokee sadaka zao, Musa anajua mtu, Mungu asipopokea sadaka ya mtu, Mungu ajibu hayo maombi. Kwa sababu maombi plus sadaka kuna ibada. Hakuna ibada itakayofanyika. Mungu akizikataa sadaka zao, kuna majibu yao hawayapati. Ujue sadaka yoyote nyuma yake ina maswali inayotaka majibu. Si ndio? Hata ukitoa sadaka unaambia Mungu, ninahitaji kile kitu. Mungu nisaidie. Mungu nimetapo kwa huyu mtumishi, nimempa mtumishi hii sadaka, lakini nahitaji ulinzi wako. Nahitaji Mungu nipate hiki. Nahitaji Mungu ufanikishe watoto wangu. Katika sadaka yote kuna maombi nyuma yake. Na ndio maana unaachilia sadaka. Na unaamini Mungu amesikia kupitia sadaka yako. Musa anasema hivi, Mungu usipokee sadaka. Usipokee. Hata walete ng'ombe 1000 Mungu, ninakuomba Mungu usipokee sadaka yao. Wakati usiku Musa anaomba, Kora wanajiandaa kupanga mikakati ya kumuondoa kesho nani? Musa. Sikizeni, acha wakae vikao, jua namna ya kuwatenganisha na Mungu wao katika ulimwengu wa roho.
Na leo nitaomba nikipata muda. Kuna watu ambao kwa kupitia sadaka ulitenganishwa na kitu fulani. Watu walikutolea sadaka. Wakati kina Kora hawatoi sadaka, Musa anatoa sadaka. Kwamba Mungu tunaitaka hiyo nafasi wasipewe. Tunanyang'anya hiyo nafasi. Tunamnyang'anya hiyo biashara. Tunanyang'anya kila alichokuwa nacho. Wakati wewe utoi, kuna mtu alikuwa anakutolea. Kuna watu mmetolewa sadaka, alafu kuna vitu vipati. Kuna vitu vinakukataa. Sio wewe. Kuna watu walitoa sadaka kwa miungu yao. Wakasema huyu asiwe na access na Mungu wake katika kutoa sadaka. Nimekumbuka wiki 3 zilizopita kuna dada nilikuwa nafanya naye series ya maombi kidogo. Ni msharika wetu. Kwa hiyo nilikuwa naye asubuhi 12 niko hapa nafanya naye maombi. Muda wote alikuwa hajawahi kuja na sadaka. Siku hiyo kwa mara ya kwanza akachukua 10% yake, fungu lake la 10, akaja nalo. Hakuniambia. Hata wakati namuombea hapa, pata shida sana. Alafu wakasema, nani kamwambia alete sadaka kanisani? Mbona tumemfunga miaka yote asiwe na hamu ya kuja kumtolea Mungu wake sadaka? Nikasema ni kwa sababu gani? Anasema tulifunga uchumi wake tulipoenda kwa kuna sema inaitwa kwa kondoa kwa wanasema wa kindo, sio wa kindo, ukindoni. Kwa sababu ukindoni. Sio, yani maana yake kwa waganga huko. Wakasema tulitoaga sadaka tuzibe mikono yake, uchumi wake usiweze kumtolea Mungu wake sadaka. Leo nani kamwambia aje na sadaka kwa Mungu wake? Means nguvu za giza zinajua nguvu ya kumtolea Mungu sadaka. Nilipokuja kulisoma hili nikasema la, kumbe kuna watu wanaweza wakafungwa kumtolea Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho unatenganishwa baraka zako, kibali chako na Mungu wako kwa sababu tu ya kumtolea Mungu. Unapomtolea Mungu usimuone mtumishi, muone unamtolea nani? Mungu. Usilione kanisa, muone unamtolea nani? Kwa sababu ni ibada kamili mbele zake. Isingekuwa na muhimu, Musa anawaambia Mungu usipokee sadaka za kina Kora. Maombi sikiliza. Wakinena kwa lugha waache, ila sadaka nimewatenganisha nao. Musa anaamka asubuhi, anaenda kifua mbele, anasema waiteni twendeni kwenye hema la kukutania. Alafu anasema hivi kwenye mstari wa 19, anasema hivi, kama wakifa kifo cha kawaida hawa jamaa, mimi sio mtumishi wa Mungu. Anawapangia mpaka aina ya kifo. Ngoja nikusomee. Kwanza mstari wa 19, kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema kukutania, na utukufu wa Bwana ukatoka mbele ya mkutano wote. Sikiliza, kina Kora walipoamka asubuhi bado wameweka nini? Chetezo, na utukufu wa Bwana ukafanya nini? Ukashuka. Means hata wao walikuwa wanajua Mungu yuko pamoja nao, kwa sababu utukufu wa nini? Umeshuka. Na umuoni Musa akimuita Bwana, kina Kora wanafanya chin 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 chin, wingu likashuka. Kwa hiyo wanasema Mungu yuko pamoja na sisi. We, utukufu wa Mungu unaweza ukaja kwako, lakini sio Mungu anatembea na wewe. Mungu wanaweza kukuruhusu ukanena kwa lugha mpaka mbingu hii hapa, lakini hakuna kinachotokea. Mpendo, usikubali mtu akutenganishe na sadaka. Nataka nikuonyeshe nguvu ya sadaka leo. Watu mmetenganishwa. Wameita utukufu, Mungu akashuka katikati yao. Ngoja nikusomee mstari unaofuata. Mstari 21. Mstari 20, Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia, jitengeni na mkaondoke kati ya mkutano huu ili nipate kuangamiza mara moja. Nimeshuka sawa na Musa, sio wewe uliyeniita, ni kina Kora wameniita, kwa sababu wana chetezo nyingi kuliko wewe, uvumba wao ni mwingi kuliko wewe. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu kuna aina ya atmosphere imetengenezwa na kina Kora, wale wale maadui zako. Alafu Mungu anasema ondoka, toka katikati ya hili wingu, usikae. Toka katikati ya haya maombi, usiwe sehemu ya waombaji hawa, usiwe sehemu ya watu wanaofunga, usifunge.
Wao wanafunga, wewe usifunge, kula mikate. Wao wanaomba, wewe usiombe, nenda kalale. Sio kila Mungu akishuka ana majibu yako mazuri. Wingu la Mungu linaweza likashuka, lakini silete majibu unayoyataka. Mungu anaweza akashuka ndio anakuambia acha hiyo kazi. Mungu anaweza akashuka ndio anakutenganisha na huyo boyfriend. Mungu anaweza akashuka ndio anakutenganisha na hiyo kazi, hiyo biashara, anakutenganisha nayo. Mungu akamwambia kina Musa, tokeni, kuna jambo nataka nilifanye. Biblia inaendelea. Mstari wa 28. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa maana kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Sikiza. Musa anapata guts za kusema kwamba Mungu kuna kitu anakifanya kipya. Ni kwa sababu gani? Musa aliona Mungu hajapokea nini? Sadaka zao. Sio kuomba. Wameomba utukufu umekuja, lakini Mungu hajapokea sadaka. Kwa hiyo Musa ananena maneno akiwa na ushujaa kabisa, kwa sababu anajua Mungu hajapokea sadaka zao. Na kama Mungu hajapokea sadaka zao, Mungu amepokea sadaka zangu. Na kama Mungu amepokea sadaka zangu, chochote nitakachosema Mungu afanye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaachiliwa kila kitu, lakini sio kwenye eneo la sadaka. Na kwa sababu hujajiungamanisha kwenye eneo la sadaka, wana uwezo wa kusemesha miungu yao ifanye nini kwako na ikafanya. Kwa sababu wanajua kabisa hauna ushirika na Mungu wako. Angalia mstari wa 30. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na watu wote walio nao, nao washuka shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Kumbe hata aina ya kifo cha kina Kora sio Mungu alikipanga. Musa ndio aliwapangia aina ya kifo. Nasikiza, Musa anampangia Kora ambaye ni kaka yake. Si mmeona? Anasema huyu jamaa akifa kifo cha kawaida, mimi sijatumwa na Mungu. Ila ardhi ikiwameza, mtajua kwamba mimi nimetumwa na Mungu. Sikiza, kuna vitu sio swala la kuonea ndugu zako huruma. Kama ni wachawi tunawatandika kweli. Hatuwaui ila tunawachapa. Kwani wao walikuwa? Si hawajakuwa? Sisi tunafanya nini? Tunawachapa. Na linapokuja kwenye eneo la nafasi, nilishasema tena, usionee rafiki yako huruma kuhusu hiyo nafasi. Kama unaichukua, unaichukua kwa nguvu. Kwa sababu yeye katika ulimwengu wa giza anaichukua kwa nguvu. Kina Dathan wanataka nafasi ya nani? Ya Musa. Tena wazi wazi. Alafu muone Musa akisema, kama Bwana apendavyo chukua tu. Wapendwa, hatuviachii. Anataka anambia sitoki. Na usiku wa leo nitakuonyesha. Usiku unachukua unamtandika. Ukiwa na fimbo unapiga kabisa ile jina lake na kuchapa, na kuchapa. Tukutane asubuhi. Biblia inasema Kora akaamka asubuhi, alafu akasimama kwenye hema zao, wakaenda kwenye hema kukutania kwenye utukufu wa Mungu, na wao wakasimama. Alafu Mungu akashuka. Alafu wakati Mungu anashuka, Musa anatoka katika utukufu wa Mungu. Unaweza ukajua kina Kora walikuwa wanamwambiaje? Mungu amemkataa. Ndio maana wanafanya nini? Wanaondoka. Huyo kakataliwa na Mungu huyo. Huwezi kutuongoza tena Musa. Toka! Utukufu wa Mungu haukwenda na kina Musa walipokuwa wanatoka, ulibaki na kina Kora. Kwa hiyo ni rahisi kumwona Musa na Haruni wamepoteza, wala Mungu hajaenda nao, ila Mungu amebaki na kina Kora. Muda mwingine unaweza kumwona mtu kama amepoteza, kumbe wewe ndio unayepoteza. Kuna muda unaweza kumwona mtu kama ni wiki, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ndiye wiki. Ndio maana tusipime vitu vya kimwingi kwa macho haya. Tumwachie Mungu. Fulani sio mtumishi wa Mungu. Wewe nguvu unayotembea nayo sio nguvu unayotembea nayo wewe. Biblia inasema Musa akatoka, wakasogea mbali. Musa akawaambia wengine, jamani, msiende na kina Kora, tokeni. Kuna baadhi wakatoka na Musa na kuna baadhi wakabaki na kina Kora. Mtu mmoja wapo waliotoka kwa Kora, watoto wa Kora wakamwacha baba yao. Nilisoma katika Hesabu 29, mlango wa 29, inaelezea. Wanasema lakini watoto wa Kora hawakubaki na baba yao, hawakufa. Maana watoto wa Kora, mbali na ushawishi wa Kora baba yao, walijua kabisa Kora wewe hujaitwa na Mungu. Yaani wewe ni baba yangu, lakini katika hili hatuendi sawa. Au ngoja niwasomee. 26, namba 20, Hesabu 26:11. Utaandika tu. Anasema pamoja na hayo hao wana wa Kora hawakufa. Pamoja na yote 29 hapo hapo Hesabu 29:11. Pamoja na yote wana wa Kora hawakufa. Maana yake kuna mambo ya kifamilia na kuna mambo individual. Hello? Sikiza, sio kila ibada inayofanyika kwenu na wewe kushiriki. Sio kila neno analoongea mzazi na wewe kushiriki. Otherwise litakuingiza katika mauti. Tuna deliverance nyingi sana tunafanya hapa. Mtu anasema lakini mimi niliitwa, niliambiwa tu nitume sadaka na mimi nikatuma na baba. Alisema nisipofanya hivyo atanilaani. Sikiliza. Kitu alichokisema ukakifanya kitakusababishia mauti kwenye maisha yako. Watoto wa Kora ni watoto wakubwa, lakini walipokuja kwenye swala la uwepo upo na baba yao anataka nafasi, wakasema Musa akitoka na sisi tumetoka. Tuna uhakika Musa ni mtumishi wa Mungu, lakini wewe baba, ingawa na wewe ni kuhani, lakini sio katika ile nafasi. Mtumishi kasema hivi na wewe. Mtumishi kasema hivi na wewe. Mtumishi kasema hivi na wewe. Mtumishi kasema hivi. Sikiliza, kuna vitu vya kitumishi na vitu vya Mungu. Mkianza naanza kuja hapa na prophesy we hadi nalazimisha. Yosema baba, hilo hatuendi na wewe. Jana ulilala wapi? Ah, baba hii sio yako, lakini baba unajua kufundisha. Kora ni mzuri kuitumikia madhabahu, lakini sio kuchukua nafasi ya ukuhani. Nafasi ya ukuhani mwachie Haruni. Baba baki kwenye kulinda sanduku la agano. Hii nafasi unayoitaka ya Haruni ina sadaka. Na Mungu, we baba hujapatanishwa na sadaka ili uweze kuipata hii nafasi. Hivi unajua Haruni kuna watoto wake walikufa? Si mnajua? Waliingiza moto wa kigeni. Hawa mjui hiyo historia. Waliuleta moto wa kigeni nyumbani kwenye hekalu la nani? La Mungu. Mungu akawakatilia mbali. Are you able baba utuone tunakufa kwa sababu ya Mungu? Huwa hauko tayari. Afu unaitaka hiyo nafasi. Ukisoma kwenye namba 12, mlango wa 12, Biblia inasema hivi. Ilitokea Miriam na Haruni walimsema vibaya Musa kwa sababu alioa mwanamke wa Kikushi. Mnajua habari eh? Wakati taratibu za Kiebrania hatakiwi mtu wa Kiebrania aoe kabila lingine. Musa akamleta mwanamke wa Kiafrika, dada yetu. Kush, ukisoma Biblia Kiingereza ni Ethiopia. Si ndio? Hata Ethiopia si ndugu zetu hapa. Si weusi kama sisi. Musa naye. Alivomleta yule mama kwenye kambi, Miriam akainuka kinyume na Haruni. Wakaanza kumsema vibaya nani? Musa. Wanamsema vibaya Musa hayupo. Wanamngonga, eh? Wanamteta. Mungu akawasikia. Mungu akawatokea. Mungu akamwambia hivi, napenda akiwepo nabii kati yenu nitaongea naye kwa ndoto. Sawa, nadhani mstari wa 5 wa 6 7 hapo. Mlango wa 12. Ila kwa mtumishi wangu Musa, mstari wa 7, nitasema naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo. Sitasema naye katika ndoto kama manabii wengine katikati yenu. Mlango wa 12. Sitasema naye.
Ila kukiwepo na nabii mwingine mkubwa kuliko Musa, nitasema naye katika ndoto. Ila kwa Musa ataniona, atasikia mdomo wangu. Alafu mstari unaofuata anasema hivi, ni kwa sababu sijamuona mtu mwaminifu katika nyumba yote, katika taifa lote kama Musa. Mstari wa 7 eh? Ni mstari wa 7 eh? Wa 7 inasemaje? Sikiliza mstari wa 7, 12, 17. Sivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yote. Anasema yeye haombi sana kama wewe Kora, ila ni mwaminifu. Mtu mwaminifu ni mtu loyal. Anasema loyal and steadfast. Mtu loyal na thabiti. Steadfast ni thabiti. Maanake ukimwambia Musa lala, analala. Ukimwambia Musa piga, anapiga. Huyo ndo mtu loyal, mtu mwaminifu. Mungu anamwambia ninakuhitaji mlimani kwa siku 40, hakuna chakula, hakuna maji. Na Musa umuone akilalamika. Musa akaenda mlimani. Mungu anamwambia nataka urudi kwa Farao. Musa uone akigoma. Musa anaenda kwa Farao. Yule yule ambaye amemuulia watu wake, bado Musa anaenda. Musa achana na hivi, Musa anaviacha. Mtu mwaminifu. Mungu anasema hivi, na alimtafuta mtu mwaminifu katika nyumba yote ya Israeli, sijawaona. Ila waombaji nimewaona, lakini sio waaminifu. Watoaji nimewaona, lakini sio waaminifu. Wanaosaidia watu nimewaona, lakini sio waaminifu kama Musa. Kuna kitu Musa anacho wengine hamna, na kwa sababu hiyo ya huo uaminifu Mungu anamsikiliza Musa kwanza kuliko watu wengine wote. Nilikuwa najiuliza, Musa una ujeuri gani kumwambia Mungu asipokee sadaka ya makuhani wake? Asipokee sadaka ya kuhani wake Kora. Means Musa ana sifa mojawapo kubwa kuliko wengine. Ana sifa ambayo ipo mbele za Mungu, Kora hana hiyo sifa. Ana uwezo wa kusema Mungu usipokee sadaka yake. Mungu pokea sadaka ya huyu. Mungu usimponye huyu. Mungu mponye huyu. Mstari wa 12 hapo hapo. 12 13 nadhani. Namba 12, mstari wa 13. Musa akalia mbele za Mungu, akamwambia Mungu mponye Miriam, na Miriam akaponywa. Si ndio? Hakuomba. Anamwambia Mungu mponye Miriam dadangu. Afu Mungu anamponya. Miujiza yote inatokea, Kora anaona, lakini Kora anataka kushindana na Musa tena. Hey. Yaani kama Mungu mfanye mama wewe awe mrefu. Mungu mfanye mke wangu awe na kipara. Pra, kipara kimefanya kimetokea. Miriam ana ukoma. Musa anasema tu Mungu mponye Miriam. Hakumwombea, alimwambia Mungu mponye dadangu. Amefanya ujinga, mponye. Afu Mungu akamponya kwa sababu Musa ni mwaminifu. Yeah. Kumbe hata kuoa Mkushi, ingawa sio taratibu za Mungu, ila kwa sababu ya uaminifu ana uwezo wa kuoa Mkushi na Mungu asimwadhibu. Musa ana uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana kuna muda Musa anamwambia Mungu tubia uovu wako, afu Mungu anautubia uovu wake kwa sababu ameonekana ni mwaminifu mbele za Mungu. Huyo mtu mwaminifu anakuja anakutamkia sadaka yako haipokelewi, maombi yako hayasikilizwi, Mungu hakupi hii nafasi, Mungu amekunyang'anya hii nafasi kwa sababu mimi ni mwaminifu kwake. Niliacha ufalme kwa Farao nikiwa mtoto. Biblia haielezei tu, lakini vitabu vingine vinaelezea Musa alikuwa kila akienda kupigana kwa sababu ya Farao, anamshindania Farao. Farao alimchukua Musa kama mtoto wake, na ndio maana ilipotokea ajali ya Musa kuua, hawakumuua Musa kwa sababu Farao alikuwa anampenda nani? Musa. Wale ambao tuliona ile sinema, si ndio? Farao ndiye alisema mtoeni tu mbali na uwepo wa macho yangu, kwa sababu alimpenda kama mtoto wake. Kwa sababu Musa alimjengea Farao fahari kubwa. Musa alikuwa akienda vitani anashindana, anashinda kwa sababu ya Farao.
Alafu anaacha hiyo enzi yote kwa sababu ya Mungu. Sio kitu kirahisi. Na anaenda anaambiwa arudi kule kule alipoua, ambapo anatafutwa kunyongwa. Humuoni Musa akikataa. Musa anarudi kule kule. Musa kaa siku 40 bila kula. Humuoni Musa akisema Mungu njaa inauma. Alikaa siku 40, kama kufa acha nife kwa sababu umesema. Huyo ndo Mungu anamtafuta jioni, asubuhi ya leo. Mtu ambaye atakuwa mwaminifu mbele za Mungu, ambaye una uwezo wa kusema, ukamwambia tu mtu usipoomba msamaha kesho unafukuzwa kazi, na anafukuzwa kweli kazi. Usipokuja na kuomba msamaha kesho huwezi kukipata unachokitaka. Alafu mlango wa 16 kuna mtu anaitwa Kora, kwa sababu ana akili kuliko Musa, akainuka. Hey, waache washindane na sisi. Wanashindwa kujua kwamba kuna kitu tunacho tofauti kuliko wao ambavyo wanavyo. Musa akasema sishindani na nyinyi. Ninajua principle ya kiroho. Ninajua namna ya kuwatenganisha katika ulimwengu wa roho kupitia sadaka. Sadaka ina uwezo wa kukuchukulia nafasi moja na kukupa nafasi nyingine. Sadaka ina uwezo wa kuchukua udhaifu wako na kukupa uzima. Sadaka ina uwezo wa kuleta majibu ambayo hujawahi kuyaomba ukayapata hayo majibu. Sikiza, kuna watu wamekutolea sadaka. Kuna miungu imepokea sadaka zako na imeanza kusema na inaanza kupambana na wewe. Huwezi jua ni nani amekutolea. Inawezekana ni best best of best, BBBB alikutolea. Kibali chako anatembea nacho yeye kwa sababu ya sadaka. Kuna watu wamekutolea sadaka wakasema tu asiingie kwenye ndoa huyu, asiingie kwenye ndoa. Swala la ndoa liwe mwanzo na mwisho. Watu wamekutolea sadaka wakasema maneno, kuna vitu vimekukataa kwenye maisha yako. Ngoja, ukisoma kwenye kitabu hiko cha Mwanzo 4, Biblia Mungu anamwambia hivi Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Sauti ilitokana na nini? Sadaka. Sadaka ya ndugu yako yule uliyemuua, sadaka yake ndio inanilia. Na sadaka ndio iliyomtolea Kaini adhabu. Mungu mpe adhabu Kaini ya namna gani? Kwa sababu ameniua. Kwa sababu ya sadaka. Kwamba yeye alime lakini nchi ilaaniwe ya kwake, sio ya watu wote. Tukimchukua Kaini hapa, sisi tukalima pale mboga mboga, Kaini akilima mboga mboga hapa hatoi. Ni kwa sababu ya sadaka ya Habili. Inapiga nini? Kelele. Ndio maana Yesu anasema hivi, damu yangu inanena mema. Maana yake sio damu yangu, sadaka inanena mema kuliko sadaka nani? Ya Habili. Na wale manabii wote mliowaua. Mauti inaanza kutembea na wewe bila kujua. Mauti inatembea na wewe. Sikiliza, kama hauko tayari kumtolea Mungu sadaka usitoe. Usitoe kitu ambacho ni dhaifu. Narudia tena. Ukileta kitu kidhaifu unakaribisha mauti kwenye maisha yako. Na ukimtolea Mungu au usipomtolea Mungu na unajua kabisa ni haki yako kwa sababu umesubmit kwa Mungu na principle moja hapo ni sadaka. Toa kilicho sahihi. Narudia tena. Sina maneno mengi ya kulemba. Najua nitapigwa vita, lakini Biblia inasema ukiweza huu unamwambia Mungu sina. Mungu akaingia hekaluni akasimama pale anaangalia wanaotoa sadaka. Akasema mama huyu mjane huyu ndiye aliyetoa nyingi. Alitoa chote alichokuwa nacho. Anasema kwa Kornelio, na nimekumbuka, nimesikia maombi yako na nimezikumbuka sadaka zako. Kwa sababu hiyo wewe Petro nenda katika nyumba nani? Ya Kornelio. Sadaka zina sauti, sadaka zina macho. Mtu ana uwezo wa kukutenganisha na kila ulichokuwa nacho kwa sababu ya sadaka. Uko waliko, uko ambako wapo, wana uwezo wa kuvisemea vitu na ukatenganishwa. Unasema ilikuwaje nimeikosa kosa kabisa, nilikuwa naipata hii nafasi. Kuna watu wameenda kwa miungu yao.
Mungu, kama Musa anamwambia Mungu usipokee sadaka zao wasipate nafasi. Kuna mtu anaweza akaenda akasema, Mungu wangu ninatoa hii sadaka fulani akose ile nafasi. Ninatoa hii sadaka fulani asipate watoto, ninalifunga tumbo lake. Ninatoa hii sadaka fulani. Kuna mtu nilikuwa namuombea juzi, anatakiwa apate nafasi, barua yake imetoka. Kuna mtu yuko mkoa mwingine kabisa, simtaji kwa sababu huyo mtu yuko hapa, sababu hata yeye ajua na pepo linaongea nini. Akasema barua yake imetoka, imezuiliwa na fulani. Huyo fulani sisi ndo tumesababisha aisahau hiyo barua kabisa kumpa. Sema amefanyaje? Sadaka. Alienda kwa Mungu wake akamtolea sadaka, akasema asipate hiyo barua mpaka atakapotoka katika hiyo ofisi. Walokole sasa, toa ulicho nacho, kile ambacho nacho mfukoni. Sikiza, usije kanisani ukamtolea Mungu ulichokuwa nacho mfukoni. Sikiza, panga sadaka yako unataka kumtolea Mungu Jumapili ukiwa Jumatatu. Sika naeleweka? Sadaka iwe na thamani, itunze, weka, mwambie Mungu hii ni sadaka yangu ya wiki. Huna, mwambie Mungu natafuta shilingi 2000 ya kukutolea sadaka yangu ya wiki. Sina, lakini nitakachokipata nitaweka kwanza sadaka yako. Muonyeshe Mungu unajali. Sio unafika hapa ndo unaanza unatafuta hivi hivi bei gani hapa? Unabuku hapo. Hiyo sio sadaka. Hivi umemsoma Mungu anayepokea sadaka, alafu anaambiwa Mungu usipokee sadaka nani? Ya kina Kora. Wiki ijayo naendelea nalo. Sababu unasema nataka nifike afu sitaki. Nataka tuingie kwenye maombi kwanza. Nisambaratishe watu ambao wamefungwa na sadaka. Kuna watu walitofautishwa kwa sababu ya sadaka. Ngoja ninge kidogo. Kuna mtu anaitwa Balaki. Anamwambia Balaam, njoo nilaanie hao watu. Wakati anamwambia njoo nilaanie watu, Balaki akamwambia nitengenezee madhabahu. Sehemu nne. Sehemu ya kwanza akatengeneza madhabahu 7. Sehemu ya kwanza kama hapa, anambia tengeneza hapa madhabahu pale, madhabahu pale, madhabahu pale. Hapa weka ng'ombe mmoja na ndama na kondoo. Kwa madhabahu ngapi? 7. Alafu Balaam anaenda kwenye kila madhabahu anamuuliza Mungu, ni walaani Israeli ni swalaani? Sikiza, Israeli wanalaaniwa, wanatakiwa walaaniwe sio kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya sadaka. Ndio maana nasema watu wa giza they know the principle of offering. Wakati Balaki anafanya uchawi wa sadaka, uwaoni kina Musa wakitoa sadaka popote, wamerelax. Mungu anawapigania asipokee sadaka, kwa sababu wanajua miungu yao ikipokea sadaka tu lazima walaaniwe watoto wangu. Yaani Mungu anajua nguvu ya sadaka kwa miungu kwamba inaweza ikatoa laana na watu wakalaaniwa. Alafu watoto wangu kwa sababu hawajatoa sadaka hawaombi, siwezi kufanya chochote kwao. Mungu hazuii miungu kupokea sadaka, ila anakibadilisha kinywa cha Balaam kisiweze kulaani. Anapotakiwa kulaani anashangaa anafanya nini? Anabariki. Lakini sadaka imeshatolewa, watoto wake walaaniwe. Manake Mungu asingeingilia hiyo vita, walikuwa wanalaaniwa. Anachinja madhabahu ya kwanza, anatoka anaenda madhabahu ya pili. Madhabahu alikuwa anapiga mahesabu. Ng'ombe mmoja sasa hivi ni bei gani? Hata mifugo amjue. Basi mfuko wa simenti 12,000? Hiyo tunajua. Tofali? Basi humu ndani wajenzi wengi. Nadhani anafika 600,000? Milioni sasa hivi. Nilikuwa naangalia soko la wiki iliyopita, nilikuwa ni milioni 1,200,000 nadhani. Soko lililopita. Hadi mimi najua jamani soko. Imagine 1.2, si ndio? Mara 7 ni ng'ombe wangapi? Ni milioni ngapi hiyo? Tuweke tu milioni 7, si ndio? Haya, mbuzi au kondoo?
200,000 au 100,000 na ngapi? 200,000 mara 7 milioni 1 na ngapi? Ukijumlisha kwenye milioni 7, milioni 8 na 400,000, si ndio? Mara 4 inakuwa bei gani? Milioni 20 na ngapi? Au 30? 30 plus. Si ndio? Mtu ametoa sadaka ya milioni 35 akulaani kwa Mungu wake. Amemuita mganga wake, alafu akaweka 35, pap, nilaanie. Neno tu la laana wasivuke. Ninajua kwa aina ya sadaka niliyotoa, ili neno lazima lifanye kazi kwao. Mungu akaiangalia sadaka akasema, nikimwacha Balaam atamke, watoto wangu wanalaaniwa. Sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawakeshi, sio kwa sababu hawatembei katika kanuni zangu. Aina ya sadaka ambayo huyu mchawi ameitoa, lazima miungu yao ipigane kufa kupona, lazima walaaniwe. Kuna aina miungu inashtuka na aina ya sadaka. Mungu akasema siwezi kushindana na hii miungu, ni kanuni ya kiroho. Nitakachokifanya, anapotaka kuanza kutamka laana, mimi nitacheza na kinywa chake. Kwa hiyo alipoanza tu Balaki, nabariki Israeli, lakini ndani yake anasema nalaani, nabariki Israeli. Balaki anamwambia Balaam, nimekuita mara hizi zote unilaanie, unawabariki. Anasema nawezaje kumlaani aliyebarikiwa? Na alimuona Israeli tokea mbali. Anasema sio ana hasira kama nyati, nawezaje kumlaani mtu wa namna hii? Lakini sio yeye. Biblia inasema Mungu alikikamata kinywa cha Balaam asilaani, kwa sababu aina ya sadaka zilizotolewa zinataka ziwakoseshe nchi ya ahadi wanaye, kwa sababu ya neno lake tu. Na ni kwa sababu Mungu alitoa ahadi kwa Abraham, lakini kama hakungekuwa na ahadi kwa sadaka zile alizotoa, hawa jamaa walikuwa wanalaaniwa. Ndio maana nasema wewe, inawezekana ilitolewa mbuzi kwenu ikakutenganisha na kitu fulani. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo kila sadaka iliyotolewa na kunenewa maneno juu yangu leo hii nimejua hiyo siri. E Mungu, nisaidie kujiungamanisha kwenye madhabahu yako na sadaka, na kila sadaka iliyotolewa kunitenganisha na vitu ambavyo natakiwa kuvishika, natakiwa kuwa navyo, lakini sadaka zilitolewa na hao wazee, na huyo rafiki yangu, na huyo ndugu yangu, na huyo mfanyakazi mwenzangu, na huyo mfanyabiashara mwenzangu, aina yoyote ya sadaka walionitolea wakatamka maneno, na mimi leo hii ninalipa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu nairuhusu sasa ipite kwenye kila sadaka walizozitoa, sadaka za maneno, sadaka za ufilisi, sadaka za magonjwa, sadaka za kufukuzwa kazi, sadaka za kudharauliwa, aina yoyote ya sadaka walizozitoa kwenye madhabahu zao, kwenye miungu yao, na hiyo miungu ikapokea aina hiyo ya sadaka. Na kwa sababu ni principle za kiroho kupokea hizo sadaka, na walipozipokea wakaanza kunifuatilia, wakaanza kunifuatilia, wakaanza kunifuatilia, wakanifuatilia kazini, wakanifuatilia nyumbani, wakanifuatilia kwenye duka langu, wakanifuatilia popote. Leo hii kila sadaka, kila Achilia sasa kwa waganga wao. Wewe mganga uliyepokea hii sadaka, wewe mganga uliyepokea hii sadaka, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu zenu, kwenye madhabahu zenu, kwenye madhabahu zenu, kwenye madhabahu zenu. Damu iwake, damu iwake, damu iwake, uwake huo moto, uwake huo moto, achilia huo moto, achilia huo moto. Walioninenea kila aina ya maneno, kina aina ya Musa wa kwao, walisimama wakasema apoteze kazi, apoteze ajira, apoteze afya, apoteze kibali. Yeyote aliyehusika na hiyo sadaka, yeyote aliyenenea hayo maneno ya hiyo sadaka, hii sadaka ya leo inawaka moto kwao, inawaka moto kwao, inawaka moto kwao. Ewe malaika, shika kikombe cha damu, nenda kawamwagie, nenda kawamwagie juu ya hilo kaburi, juu ya hiyo madhabahu, juu ya waganga wao, juu ya wachawi wao. Ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ishuke, ishuke, iwaunguze, iwaunguze, iwaunguze. Waachilie vitu vyangu, achilieni afya yangu, achieni kazi yangu, achieni biashara yangu, achieni ndoa yangu, achieni uzao wangu, achieni watoto wangu, achia hatua zangu, achia uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa vita, shuka na upanga wako, shuka na upanga wako, shuka na upanga wako, ule upanga wa moto unaokata kuwili uanze kukata sasa. Wote waliokusudia mabaya, wote wanaosimama kinyume na mimi, upanga wa moto uanze, upanga wa moto uanze, upanga wa moto uanze, uwakatekate, uwakatekate, uwakatekate. Wanakatwa hao, wanakatwa hao, hawana madai tena, hawana madai tena, hawana madai tena. Nimelipiwa kwa damu ya Yesu, nimelipiwa kwa damu ya Yesu. Ninawakata, ninawakata. Emu kata, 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 wakate wote, wakate wote.
Kata, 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 mpendwa, kata. Simama, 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 anza kukata. Umeshalipiwa, kata, kata, kata hayo magonjwa, kata hayo magonjwa, kata huko kukataliwa, kata, kata. As long as kinakuja mbele yako wewe kata. Hata kama sura ya mtu unamfahamu wewe kata. Usionee huruma, usionee huruma. Musa mwenyewe hakumwonea huruma ndugu yake Kora. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Musa mwenyewe hakuonea huruma ndugu zake. Alitamka vikakatika, alitamka ardhi ikafunuka, wakamezwa, wakamezwa. Hebu kata huko kukataliwa, kata huko kukataliwa, kata huko kutokupewa favor, kata wanaokunyima nafasi hapo ofisini, kata wanaochezesha biashara yako, kata ambao wanachezesha watoto wako, kata ambao wanacheza na utumishi wako. Hebu kata, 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 usionee huruma, kata, usionee huruma, kata, usionee huruma, kata, usionee huruma, kata wanaocheza na afya yako, kata wanaocheza na afya yako, kata wanaocheza na afya yako, maana fedha zinamalizika hiyo hospitali kila muda wewe unaumwa. Kata wanaocheza na afya yako, hebu kata wanaocheza na uchumi wako. Lima, kata, nyonga, piga, fanya unachoweza kufanya, as long as ni silaha kiroho, fanya unachoweza kufanya. Kama teke peleka, kama ngumi peleka, kama upanga peleka, kama mawe peleka kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la uchumi. Wengine mnashindwa kukusanya, kila ukiweka akiba hilo kapu linachukuliwa, kila ukijitahidi kusevu hakuna kinachosevu. Unaona kabisa promotion, unakwenda kuwa promoted.
Huruma au competitor kwenye hiyo interview waondoe, au competitor kwenye hiyo biashara waondoe, au competitor kwenye hiyo mahusiano yako waondoe.
Yes.
As long as ni threat kwako, as long as wanakunyima raha, lima waondoe, lima waondoe. Usimwonee mtu huruma, usimwonee mtu huruma. Wamekunyanyasa, wamekuchosha, wamechukua nafasi zako, wamechukua furaha yako, wamechukua nafasi yako. Hebu toa, toa, toa. Musa hakuleta mchezo, aliona kabisa Kora atanimaliza, akasema saa imefika, nafasi yangu lazima iheshimishwe. Saa imefika, nafasi yako lazima itambulike. Dodoma, Dodoma, nafasi yako lazima itambulike kwenye ukoo wako, nafasi yako lazima itambulike kwenye ukoo wako, hapo kwenye familia, nafasi yako lazima itambulike kwenye hiyo biashara, hiyo nafasi lazima itambulike. Lima ondoa, lima ondoa, lima ondoa, lima ondoa. Nafasi yako lazima ukae, lazima ukae. Inawezekana hauijui sheria kama Musa alivyokuwa anaijua, kama Kora alivyokuwa anaijua, lakini unacho kibali, unacho kibali. Na leo umeingia katika hii madhabahu, lazima Bwana athibitishe neno, lazima Bwana athibitishe neno. Hebu muondoe huyo Kora. Okarama na kandana bada. Kasirika wewe ambaye unagombea nafasi miaka nenda na rudi, wewe ambaye unasukuma kwa nayo nafasi miaka nenda rudi, ni mzaliwa wa kwanza lakini hauna heshima kwenye familia yako, hausikilizwi. Hiyo nafasi imezibwa hapo. Ekarama na kora mandia mandaya ripatakatakata, waweke pembeni. Haijalishi ni 200, wako 30, wako 5, wako 8, wako 2, au yuko mmoja. Muondoe kwenye hiyo nafasi, muondoe kwenye hiyo nafasi, muondoe kwenye hiyo nafasi. Hiyo nafasi ni yako. Enough is enough. Imetosha, imetosha, imetosha. Dai nafasi yako atoe.
Nyosha mikono yako afu funga macho. Funga macho. Akisha umefunga macho. Baba, Baba, yeyote aliyetolewa sadaka, yeyote ambaye madhabahu ilipokea sadaka kwa ajili yake, na kwa sababu hiyo wanapambana na yeye, yeyote ambaye sadaka zao walizozitoa zinafanya kazi kwake, zimemtenganisha na kazi, zimemtenganisha na hiyo nafasi. Madhabahu zilipokea sadaka, madhabahu zilipokea sadaka. Kuna aina ya watu walitoa sadaka kwa ajili yake na wakasema hatokaa kwenye hii nafasi, hatokaa kwenye hii nafasi, hatokaa kwenye hii nafasi, hatokaa kwenye hii ajira, hatokaa kwenye hiki cheo. Walizungumzisha hiyo sadaka, walisema tuone kama atakaa, tuone kama ataajiriwa, tuone kama atapata hiyo kazi, tuone kama atafanya hiyo biashara, tuone kama atapata, tuone kama ataongezeka, tuone kama, tuone kama, tuone kama. Wameisemesha, wameisemesha sadaka, kila aina ya sadaka ya namna hiyo, kila aina ya sadaka ya namna hiyo, sadaka kwenye nafasi, sadaka kwenye nafasi, hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka ianze, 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 inapita huo moto, inapita kwa watu, kila aina ya nguvu ya giza, kila aliyeshikilia hiyo sadaka, huo moto unaenda wote. Sadaka kwenye nafasi, sadaka kwenye nafasi, sadaka.
Waliohitajika kuingia kwenye ndoa ama wako kwenye ndoa, kuna sadaka ya kuwatoa, kuna sadaka ya kuwatoa kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa. Wengine wameambiwa hamtaolewa, hamtakaa. Wote nafasi ya ndoa, nafasi ya ndoa, waliosemesha, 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 waliosemesha kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, waliozungumzishwa na hizo sadaka kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la mahusiano, hizo sadaka zinadai, hizo sadaka zinadai. Wote, wote, yes, ni sadaka kwa sadaka leo, ni sadaka kwa sadaka leo, ni sadaka kwa sadaka leo, ni sadaka kwa sadaka leo. Yeyote aliyepokea sadaka kwa ajili yako, yeyote aliyepokea sadaka kwa ajili yako, alipo hiyo mikono, waliotolewa nafasi ya uchumi kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, waliotenganishwa kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwa njia za sadaka, kwa njia za sadaka, kwa njia za sadaka, huo moto unapita, huo moto unapita leo, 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 sio kesho, leo, leo. Wote, wote, wote waliotenganishwa, waliotenganishwa na fedha, waliotenganishwa na fedha, hazikai, hazikai, hazikai. Kuna maneno ya sadaka, kuna maneno ya sadaka, kuna maneno ya sadaka. Huo moto unaenda, huo moto unaenda, huo moto unaenda. Wote waliotenganishwa, waliotenganishwa, ninaruhusu huyu Roho Mtakatifu kama moto kwa kila aliyepokea hiyo sadaka, kwa kila aliyepokea hiyo sadaka, moto upite, moto upite leo, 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 leo. Waliotenganishwa watoe sehemu nyingine, wasimtolee Mungu. Waliotenganishwa na sadaka wasiweze kumtolea Mungu. Waliotenganishwa na sadaka watoe vidhaifu. Waliotenganishwa na Mungu wasimpe kilicho halali. Wote hiyo mikono Baba ambao wametenganishwa na wewe, wasikutolee wewe, wasione umuhimu wa kujiungamanisha na wewe. Naachilia moto, naachilia moto kwa wote, wote, wote ambao hawana hela kukutolea, wana hela ya chakula, wana hela ya shopping, wana hela ya kufanya vingine, lakini sio sadaka. Wanajua nguvu ya sadaka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wote waliotenganishwa, wote waliotenganishwa, wote waliotenganishwa, moto upite, moto upite. Walisema mwache aingie lakini asikae, mwache aingie kwenye hiyo ndoa asikae. Wamekuachilia aina ya nguvu. Walienda kwa waganga wao wakasema hapiti mwaka huyu, na wakajua, wakatuma baadhi ya roho, wakatuma baadhi ya roho, wakatuma baadhi ya roho, na ndio maana ukatoka, na wengine unahisi unataka kutoka. Nisikilizeni wote, wote ambao kuna sadaka zinapiga kelele za kuwaondoa kwenye hizo ndoa, za kuwaondoa kwenye hizo ndoa. Iko kidole cha pete kiwake moto, na viongea umoto unapita, na viongea umoto unapita. Waliotenganishwa kwenye hiyo ndoa, waliotenganishwa kwenye hiyo ndoa, ambao wapo lakini wanaelekea kutoka, achilia moto. Yeyote ambaye kuna aina hii ya hili jini, huyu mwanaume anayejiita yeye ni mume wake, ni kwa sababu kuna mtu ameachia sadaka. Na achilia moto. Wewe unayejiita ni mwanaume wake, umo ndani, umo ndani, umo ndani, umo ndani, umo ndani, umo ndani. Huo moto unaenda, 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 unaenda. In the mighty name of Jesus. Huo moto uende, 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 uende. Yeyote ambaye anatenganishwa na ndoa, yeyote ambaye anatenganishwa na ndoa, yeyote ambaye anatenganishwa na ndoa, wewe mwanaume au mwanamke humo ndani, na kuzungumzisha, na kuzungumzisha, huo moto wake, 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 wake.
In the mighty name of Jesus. Ambao kwa sadaka matumbo yao yamefunga. Kuna ng'ombe alitolewa, kuna sadaka iliachiliwa kwamba asipate, asipate, asipate mtoto, asipate mtoto, asipate mtoto, asipate mtoto. Hiyo tumbo limesemeshwa kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka. Miscarriage zinatokea, watoto wanapotea, watoto wanapotea, watoto wanapotea. Naachilia moto kwenye hayo matumbo ya hao mama, kwenye hayo matumbo ya hao mama, kwenye hayo matumbo ya hao mama, kwenye hayo matumbo ya hao mama. Sadaka zao, sadaka ndizo zinazolia, sadaka ndizo zinazolia, sadaka ndizo zinazolia. Kila kipata napoteza, kila kipata napoteza, kila kipata napoteza. Moto wake, moto wake, moto wake kwenye hayo matumbo, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Ninayafungua sasa, ninayafungua sasa kwa sadaka ya damu ya Yesu. Ninafungua sasa kila aliyefungwa kwa namna yoyote, kuanzia waliopo hapa mbele mpaka waliopo nyuma, kwa sadaka zozote, kwa sadaka zozote zilizoachiliwa juu yao, ninawafungua, ninawafungua kwa sadaka ya damu ya Yesu iliyowanunua, iliyowakomboa. Ndiyo ninayoitumia sasa kuwakomboa. 1, 2, 3, out! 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 Mnaondoka, mnawaachia, mnaondoka, mnawaachia. Wanakuwa huru, wanakuwa huru kuanzia sasa, wanakuwa huru kuanzia sasa, wanakuwa huru kuanzia sasa. Out! Out! Sadaka yote ambayo ilitolewa ninalipa kwa damu ya Yesu. Ninalipa kwa damu ya Yesu. Damu inawalipia. Damu inawalipia. Sasa hivi wanakombolewa kwa hiyo damu, kwa sadaka ya damu. Walitoa change change na walipia kwa damu ya Yesu. Walitoa ng'ombe na walipia kwa damu ya Yesu. Walitoa binadamu na walipia kwa damu ya Yesu. Walitoa wanyama wote na walipia kwa damu ya Yesu. Walitoa vyakula na walipia kwa damu ya Yesu. Walitoa pombe na walipia kwa damu ya Yesu. Walitoa mazao na walipia kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inawalipia kuanzia sasa. Inaenda kule kijijini kwao. Kule kijijini kwao damu inasafiri, inafika kwenye ile madhabahu waliotumia. Damu inafika, inawalipia, inawalipia kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa leo, kwa kuwafungua watoto wako. Ninarudisha sifa na utukufu mbele zako kwa ajili ya leo, katika jina la Yesu. Amen.